Kuzungumza na Bishop mwenyewe, yeye alifikiria nini kufundisha somo lenye ukakasi kama hili? Utakuwa shahidi kwamba kumekuwa na migongano ya jambo hili, licha ya kwamba watu wote hawa wanaamini kuhusu Ukristo, bado kumekuwa na ukakasi unaosikitisha mno. Watu wengi wanaabudu wasichokijua. Kwa Bishop Mwakabenga, nini hasa kili msibu mpaka akaamua kufichua mambo mazito kama haya? Bwana Yesu asifiwe. Bishop, ubarikiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Amina. Habari ya uzima?
Mimi namshukuru Mungu kwa sasa nimevaa kofia kwa sababu ya hali ya mazingira.
Ndio.
Naam, nimekuwa nikizungumza na baadhi ya waumini ambao walihudhuria ibada siku ya leo. Nao wamebarikiwa sana kwa somo hili ambalo umelifundisha kuhusiana na ukakasi huu wa uungu wa Yesu. Kwa nini ulifundisha kuhusiana na uungu wa Yesu?
Asante sana. Nimefundisha somo hili baada ya kuona kuna watu wanaulizana maswali kwamba je, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Lakini kwa hiyo nikaona bora nifundishe ili watu wajue kwamba Yesu ni nani.
Na mtumishi wa Mungu Bishop Mwakabenga, mimi nimestaajabu mno, sikuwahi kuhudhuria ibada zako hapo kabla. Nimekuwa nikizunguka makanisa mengi kwa sababu ya kupeleka ujumbe huu kwa watu, lakini umenisurprise sana. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Lakini unadhani kwa nini watumishi wa Mungu wengine tu ambao wamepakwa mafuta na bado ni kama hawaamini kuhusu uungu wa Yesu?
Ni kwamba watumishi wengi wana vipawa lakini hawataki kusoma Biblia. Kwa sababu Biblia ndio imeweka wazi kwamba Yesu ni Mungu na kila kitu kiko wazi. Sasa unakuta mtumishi mwingine anakuja tu anahubiri vitu ambavyo havipo kwenye Biblia. Ukimwangalia tu machoni pake ni mtumishi mzuri, anafanya vitu vizuri, anatoa mapepo na watu wanapona. Lakini ukirudi kwenye Biblia au kwenye mafundisho yake, unakuta mafundisho yake hayamtambulishi Yesu kama ni Mungu kwa watu. Sasa hii ni shida, hii ni shida kubwa sana. Lakini watumishi waliotutangulia kina Paulo, kina Petro, wao walimtambua Yesu kwamba ni Mungu mapema sana.
mapema,
Sasa utumishi hatujaanza sisi, hawa watumishi wote walioko sasa hivi lazima wajifunze kwa watumishi ambao walianza kabla yetu. Na watumishi walioanza kabla yetu ni wale kina Petro, kina Yohana ambao walikula pamoja na Bwana Yesu. Wao walimtambua Yesu kwamba ni Mungu na walilala kifuani pake.
na walilala kifuani mwake
Sasa sisi ambao tumepokea injili kwao lazima tufate walichosema waliotutangulia.
Na walichosema waliotutangulia. Somo hili linasemekana ni kama tu walivyohitimisha baadhi ya watu wengine, lakini baba mwenyewe hapa anasema Yesu ni Mungu bila kupepesa macho. Tunahitaji kukaa na Bishop Mwakabenga kwenye studio zetu na kuzungumza zaidi kuhusiana na ukakasi huu. Bila shaka ombi hili atalipokea na atafika studio kwa ajili ya mahojiano zaidi. Baba, ninakukaribisha na ninakuomba sana tufanye mazungumzo ya ana kwa ana studio.
Nitajitahidi kwa vyovyote tu, lazima nifike, kwa sababu sasa moto umewaka, lazima tuweke mambo hadharani. Hatutakiwi tena tuhubiri injili kifichoni, kwa sababu Alama Media mnatusaidia kuyapeleka mahubiri kila kona. Kwa hiyo lazima nifike hapo ofisini ili tuseme ukweli, na kwa sababu Biblia ipo, lazima watu waone kinachoendelea. Hatupaswi kuhubiri mawazo yetu, tuhubiri kitu ambacho kipo kwenye Biblia, na watu kwa kuwa wanajua kusoma, watakapokuta kweli Biblia inasema Yesu ni Mungu, hawezi kupinga tena.
Usikose kutazama na kufuatilia vipindi vyetu vya Alama Media. Unachotakiwa kufanya ni kwenda YouTube, andika Alama Media, kisha unaweza ukasub na kuturn on notification ili uweze kupata mtiririko wa vipindi kama hivi. Kupitia kipindi cha Saa ya Ukweli, Bishop Mwakabenga atakuwepo na ataeleza ukweli juu ya uungu wa Yesu kwa watu ambao hawajawahi kufika kabisa hapa kanisani. Jumba la maombi hili, unawezaje kuwakaribisha ili waweze kufika pasipo kupotea?
Asante kwa watu ambao hawajawahi kufika hapa kanisani. Sisi tunapatikana katika mji wa Tunduma, mtaa wa Makambini, kata ya Makambini, lakini pia wanaweza kutupata kwa namba yangu ya simu 0752 19 42 59.
Wataji Rudia.
Namba yangu ya simu 07 52 19 42 59.
Hii namba inapatikana masaa yote 24 kwa sababu ipo kwa ajili ya huduma.
Asante sana. Na good news ni kwamba kanisa hili pia lina social media mbalimbali. Unaweza kutembelea, kama leo tulikuwa live pia kwenye media kama TikTok, YouTube na kadhalika. Usikose kutembelea. Na mimi sina mengi ya kuzungumza kwa siku ya leo. Nikiripoti kutoka hapa House of Prayer, mimi ni Prince Nandonde wa Alama Media. Kwa heri.